Isaya 55 mstari wa 8, nisomee.
Imeandikwa, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Imeandikwaje? Mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu mimi sio njia zenu, asema Bwana.
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Sema amina. Neno la Mungu katika Isaya 55 mstari wa 8 nasema kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Nini maana ya maneno haya? Kwamba vile wanadamu wanakuwazia wewe maisha yako ni tofauti na Mungu anavyokuwazia. Vile wanadamu wanavyofikiria ni tofauti kabisa na Mungu anavyofikiria. Wanadamu wanasema haujafaulu, eti umefeli form 4, eti umefeli ya 7, eti umefeli chuo. Lakini Mungu hasemi maneno hayo. Yeye mawazo yake ni tofauti kabisa na vile wanavyosema. Sema sawa. Ulikuwa na biashara, biashara yako imefilisika, biashara yako imeanguka. Ulikuwa na biashara, sasa hivi unaendesha biashara kwa madeni, unadaiwa kiasi ambacho hadi nyumba wanataka kuiuza. Wanadamu wamekaa mpaka wanaanza kufurahia, akome akome, tutaona mwaka huu kama atatoboa. Nataka nikwambie, kwa kuwa wanadamu wanafikiri hautatoboa, Mungu alishatoboa tundu la wewe kupita, wala huna haja ya kutoboa. Kuna wakati unapitia magumu, wanadamu wanajua sasa tayari umeisha. Kuna wakati unapitia magumu, ukianza kulia unasema kaisha, mpaka analia, lakini bado lipo wazo la Mungu. Umeenda hospitalini wakakwambia damu yako imechafuka. Umeenda hospitalini wakakwambia majibu kama yanatatiza tatiza, lakini kuna matumaini. Sikiliza, weka pembeni hayo. Lipo wazo la Mungu ambalo sio wazo la wanadamu. Kilichosema kinatatanisha ni vipimo vya wanadamu. Ndio maana nasema madaktari wanatibu, lakini Yesu anaponya. Sema sawa. Wanaposema ulienda hospitalini wakapima tumbo lako wakasema unaweza ukabeba mimba, ila kidogo kama kuna kauchafu chafu kanazuia mimba. Hayo ni mawazo ya wanadamu. Ya Mungu yeye anaweza yote. Kama unabisha, nenda kamuulize mke wa Ibrahimu, alikuwa na miaka mingapi na alipokea mtoto miaka mingapi? Wakati anaambiwa utazaa mtoto, yeye mwenyewe ndiye acheke, kwa sababu umri wake wenyewe unamwambia mimi nizae mtoto. Maana ilikuwa ni mawazo ya kibinadamu kwamba mwanamke akishafika miaka 45, 50, mambo mengine yanakoma, lakini yeye anakwenda mpaka 90, alafu anaambiwa atazaa mtoto, akacheka. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu bado yanawezekana.